Mwanzo wa imani yako ndipo huja mafanikio. Usije kata tamaa ukiona kwamba unachelewa kujibiwa maombi yako. Yaani kila wakati nini, huache imani yako izidi kuwa thabiti. Unapokosa kujibiwa leo, amini kwamba kesho utaweza kujibiwa. Imani thabiti. Mwanzo wa imani yako ndipo huja mafanikio. Mwana mawimbi, ikiwa imekatika dakika ngapi hapa hivi? 45 dakika ndio tumeweza katika baada ya mida saa 10. Shukrani kwa wote ambao wanazidi kunifuatilia pale kwenye ukurasa wetu wa Facebook pale Ruben FM. Wacha imani yako izidi kuwa thabiti kabisa, mwana mawimbi. Usije kata tamaa, zidi kujibidisha, zidi kujibidisha. Na ukiamini kwa vyote vile kwamba Mungu yupo, haijalishi hali ambayo unapitia, Mungu yupo. Weka imani mbele, weka imani mbele. Kibao chake hapa hivi Stephen Mwambuka. Kibao kinachotubariki zaidi na zaidi na zaidi kabisa. 11 tarehe 3 mwezi 2020 mwaka. Tunasema Mungu yupo. Mwezi wa tatu, our only theme that are draw near to God and he shall draw near to you. Unapomkaribia Mungu naye anakukaribia. Kaa ndani mwangu nami nitakaa ndani mwako. Acha nipitie jumbe mbili tatu kwenye kurasa yetu ya Facebook pale, alafu moja kwa moja nizame kwenye mafunzo yetu ya siku ya leo. Namuona Faristo Mrani hapa, Faristo Mganda anasema Ibrahim Mumias, Bwana wetu mkombozi apewe sifa milele na daima. Nami nasema amen, amen. Namuona nani hapa, Ledama Mepetu anasema kutoka Kilgoris, namshukuru Mungu nimeamka salama, naomba wimbo wa jina la Yesu by Neema Mwaipopo. Tuko pamoja hadi tamati, nasema shukrani zaidi. Kuna Laban tunaye kapteni anasema good morning, siku njema ifikie Anyenda Mgogoro, Kiklan Murangiri, Justus Mkambe, Mam Emi Bete, mwakilishi wawili watatu hapo hivyo. Namuona Perpetual mamake Ashanti anasema nini? Asante Mungu. Pastor Jackson Hamasi anasema good morning, Nakuru ndani, nami nasema shukran zaidi. Petu Petu, shukran zaidi. Naona Petu ameanza kujikaza kuamuka. Naona Petu ameanza kujikaza kuamuka. Hali inaeleweka, hali inaeleweka. Azidi kubarikiwa popote pale ulipo. Pamoja na yote yule ambaye amezidi kutegea 99.9 Ruben FM. Siku nyingine ambayo tena Maulana ameweza kutujalia kuweza kuitazamia. Namuona Yobesh Yobesh anasema nini? Tuned anasema nini? Keep tuning in. Kuna Esther Maina. Esther Maina anasema nini? Hashtag mawimbi ya baraka Kayole present. Zidi kubarikiwa popote pale ulipo. Nitakuwa napitia jumbe zenyu muda usiokuwa mrefu. Acha turudi kuzama kwenye mafunzo yetu ya siku, lakini nini, amini kwamba Mungu yupo.
Yangu, anajua shida zako,
99.9 Ruben FM, tunaunganisha jamii.
anajua magumu yako, anajua jaribu lako, Jehova,
Barikiwa baraka tele tele.
anajua shida zako,